Karibu Tuzo Online.
Sichezi. Mimi bana sichezi bana, siwezi kucheza.
Kwamba
Lakini itabidi nijifunze kwa sababu sasa hivi Yanga akifunga Skudu goli, tushaongea na marefari wote, inabidi wasimamishe game, tupige mapiano kidogo, alafu ndo tunarudi uwanjani kwa sababu lazima tufanye hivyo. Tumkaribishe vyema mtoto kutoka South Africa. Ni mchezaji wa kwanza kutoka Afrika ya Kusini kuja kucheza mpira Tanzania, ligi ya NBC. Nafikiri ubora wa Yanga umechangia, lakini pia kiasi mfukoni tuko vizuri kwenye bajeti ya usajili. Unajua watu wengi sana wanatamani kuwa na wa South Africa, lakini wa South Africa ndugu yangu ni gharama kubwa kuwapata, kwa sababu ligi yao ligi daraja la kwanza mishahara wanaolipa ni mikubwa, labda kupita hata NBC Premier League. Sasa unapompata mchezaji wa South Africa ni wazi umepasuka. Sisi hatujampata mchezaji wa South Africa, tumempata mchezaji wa South Africa maarufu mkongwe. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana tumetumia.
Lakini wanasema Wabure alikuwa hana mkataba na timu yoyote yule.
Wabule ni mchezaji huru, kwani Gundogan kaenda kwa shingapi Barcelona? Gundogan ameenda Barcelona ni free kwa sababu alikuwa mkataba wake umekwisha. Hiyo ni ujanja wa wachezaji. Sio, ushaelewa? Kwa hiyo yeye mchezaji akiwa huru, ile hela anayoipata katika hela ya usajili yote inakuwa ya kwake. Kwa hiyo anakuwa gawani na mtu yoyote, ndio kitu alichokifanya Skudu Makudubela. Yes.
Na mlikuwa mnasema kwamba hampendi wazee, lakini inaonekana Skudu ana miaka 33, umri wake tayari naye umeenda. Imekuwaje tena na nyinyi mnaenda kule ambako mlikuwa mkiwasema wenzenu kwamba wanasajili wazee?
Unajua watu wengi sana wa Tanzania hawajui mpira, sana sana mashabiki wa Simba na wadau wa Simba wengi hawajui mpira. Nazungumza kwamba mchezaji akiwa na miaka 33, 34 mpaka 36 ndo umri wa mchezaji kucheza mpira kikomavu, ndo muda wa mchezaji wa kutumia experience yake kwenye soka. Kwa hiyo anakuwa anajua vitu vingi. Kwa hiyo sasa muda huu anakuwa anatekeleza kipaji chake, kila anachokifanya kinakubali kwa sababu ndo muda wake sahihi wa kucheza mpira. Lakini ukiwa na miaka 25, wewe unajifunza kwa wale ambao wamefika miaka 33. Sio, ushanielewa? Maana yake nasema nini? Kibabage atakuwa anajifunza kwa Skudu Makudubela. Nkane atakuwa anajifunza kwa Skudu Makudubela. Kwa sababu gani? Umri wa Nkane ni umri wa kujifunza kwa wale watu ambao wanatumia experience sasa. Ushaelewa? Kwenye ligi yetu pia mfano mzuri ni kwa Saidi Ntibazonkiza. Saido amezaliwa mwaka 1987. Mpaka sasa hivi ana umri wa miaka kama 37, 38. Lakini ndo mchezaji aliyobeba tuzo nyingi ukimwacha Mayele. Yaani ukimtoa Mayele, mchezaji aliyobeba tuzo nyingi ni Saido Ntibazonkiza. Mpira sio umri. Mpira ni wewe unavyojitunza. Leo hii vijana wengi wamefunikwa na Saidi Ntibazonkiza. Kwa nini wamefunikwa? Ni kwa sababu wapo kwenye umri wa kujifunza. Lakini Saido ajifunzi kwa sababu anacheza kwa uzoefu wake, vingi amepitia. Hata Skudu Makudubela atakuja kuwafundisha mpira vijana kwa sababu atacheza kwa uzoefu wake. Hana kitu kipya cha kujifunza. Kama timu amehama nyingi, sasa hivi anakuja kutumia uneima wake kwa sababu ule ni Manoka, Maltes, Makudubela, Neymar wa Afrika. Kwa hiyo tunasema sisi tunamtegemea Neymar atatupa kile kiwango tunachotarajia kutoka kwake.
Lakini umeona usajili wa mtani pia amejipanga kuhakikisha anawadhibiti pia, anarejesha makombe ambayo ameyapoteza kwenu.
Simba kwanza wameboronga katika usajili kwa sababu wamesajili wachezaji wa kawaida. Kidogo wamejaribu kwa Kramo. Kramo naye alikuwa anafunga magoli kwa sababu alikuwa anategemea wachezaji wetu kwa asilimia kubwa. Huyu nani beki ya kulia
Sawa, yao.
Yao Kouassi. Ya, amemtengenezea sana magoli yule mtoto Kramo. Ukiangalia huyu Pacome amemtengenezea sana magoli Kramo. Kwa hiyo sasa anakwenda kucheza na wachezaji wa choyo yule Kramo, wachezaji ambao hawakupi pasi kama alizokuwa anazipata Seki Maimosa.
Wachoyo kuna Chama huko.
Saido mchoyo, Chama mchoyo, ya atacheza na watu
Kaongoza kwa assist msimu uliopita Chama.
kwa assist. Assist zile kwanza hajapata tuzo yoyote. Yeye kiwango chake cha kawaida, afu assist zake ni makrosi, makona. Sasa makona Sasa hivi hauwezi kuwafunga watu magoli ya makona, wameshajifunza, wamesajili vyuma. Singida akasajili, Yanga ndo kaboresha timu yake kweli kweli. Yaani shida bado iko pale pale. Kwa timu ya Simba ninavyoiona, nafasi ya 4 na wahusu. Timu ina wazee. Timu ni ile ile. Wametoa wachezaji hatari, wameleta wachezaji wa kawaida.
Umetoka kusema wazee wanaleta uzoefu Makame,
Wa Simba wamezidi bana. Wa Simba wamezidi kweli, lakini hauwezi kuwa na wazee wote hao afu umri wao mkubwa. Saido miaka 38 anakwenda 40. Huyo umri wa mpira ameshapita. 33 sio mchezaji mzee. Really, nakwambia. Kwa hiyo ndio hivyo.
na mnaelekea wiki ya wananchi, lakini ni kama shamla shamla zimekuwa chache. Leo tunashuhudia hapa shamla shamla, kabla ya hapa mlikuwa Mwanza na jana kwenye kutoa damu. Unaona tamasha lenu likifana msimu huu?
Tamasha mimi nadhani itakuwa bora. Kwa sababu watu wengi kutoka mataifa mbalimbali wanazidi kuwasili uwanja wa Terminal 3, lakini watu wengi kutoka mikoa mbalimbali wanazidi kuwasili Dar es Salaam kwa sababu ya wiki ya mwananchi. Hili ndio tamasha bora Afrika. Yaani nchi zote, mataifa yote ya kusini mwa jangwa la Sahara wanategemea tamasha hili la kimpira. Watu wanajiuliza, je, Yanga kwa nini wanafanya mapaledi makubwa? Kama kwenye mapaledi tu wanakuwa vile, vipi kwenye wiki ya mwananchi? Kwa hiyo watu wanasubiri kitu hiko na watu wamekuja kutoka mbali kwa ajili ya hiko kitu. Mimi nasema kwanza, kakiingilio tumewekewa kadogo sana, kakiingilio ka shilingi 40,000 VIPB, kikakiingilio ka shilingi 10,000 mzunguko. Yanga ilitakiwa viongozi waweke mzunguko shilingi 50,000, VIPB shilingi 100,000. Si unanielewa? Lakini
Uchumi wa Mtanzania sasa hivi si unauona, lakini
kwa kutuhurumia ndio maana wametuhurumia, wametupa 40,000 VIPB, mzunguko 10,000. Kwa hiyo hii ni huruma kwa viongozi wetu, na sisi tunasema tunawashukuru kwa kutokea kiingilio kidogo kama hiki.
kwa hamtawaangusha kujaza uwanja.
Uwanja umeshajaa. Ukichelewa kukata tiketi siku ya mechi lazima utahangaika, watu watakuwa ni wengi sana. Tiketi hivi ninavyokuambia hivi nikiongea tiketi zinakatwa kwa sekunde 2 nimeongea. Watu hapo tiketi zaidi ya 100 zimekatwa. Yaani mtu ukisema tu kakate tiketi huko aliko, tiketi 100 kwa neno moja tu hilo zinakatwa kwa dakika moja. Kwa lisaa tiketi hata 1000 2000 zinakatwa. Kwa hiyo watu wanakata sana tiketi, wameitikia, na uwanja saa 5 tu nadhani utakuwa umejaa ule wa Mkapa.
Makame, kuna hiki ambacho sasa hivi kinazungumzwa sana. Huku kuna kibegi, huku kulikuwa kuna utambulisho wenu wa jezi namba 6. Nyinyi mnasema hii imeenda, lakini wengi wanasema kibegi kama kimeenda hivi kuliko nyinyi.
Kibegi si kimeenda mlimani? Kibegi kimeenda mlimani. Sasa kwani kimeenda wapi? Kila mtu anajua kibegi kimeenda mlimani.
Wanasema kama kimewanyamazisha hivi, nyinyi mmekuwa wapole.
Kibegi hakiongei bana. Unajua Yanga unajua ngoja. So, kumlazi.